Twendeni mtaani tukawaambie watu matendo makuu ya Mungu. Lakini kabla ya kwenda kuhubiri Injili, ya kupasa wewe moyoni mwako uanze kuwa na huruma ya wale unaokwenda kuwahubiria Injili, kwamba watu hawa ni walevi, watu hawa ni wavutaji, watu hawa ni wazinzi, watu hawa ni washirikina, watu hawa wana tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Hii yote wanafanya kwa sababu hawajui hatima ya haya wanayoyafanya. Sasa mimi ninayejua madhara ya yale wanayofanya wale, yani pasa niumie moyoni mwangu kwamba hawa watakwenda kupotea kwa sababu wanafanya pasipo kujua. Mimi ninakwenda kuwapelekea habari njema, kwanza kwa kuwaonea huruma kwamba hapana, siwezi kukaa kimya, lazima niende nikawaambie watu hawa kwamba Mungu anataka muishi hivi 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 hivi, na Mungu anachukia maisha hayo mnayoishi hivi hivi hivi. Na ndio maana utakuwa unaifanya ile kazi kwa mzigo mkubwa, kwa sababu unatamani kuona wale nao wanakuwa kama wewe, kama wewe ulivyookoka, kama wewe ulivyomjua Mungu, kama wewe ulivyoingia katika neema ya Mungu, unatamani kuona na wenzako pia wanaingia kwenye neema ile ambayo wewe imekufikia. Ndio maana utaifanya ile huduma kwa mzigo mkubwa na mzito. Kinachokufanya uifanye ile huduma kwa mzigo ni vile ulivyo na huruma. Utatoa pesa zako, utatoa chakula, utawahubiria kwa kumaanisha, utamfuata hatua kwa hatua ili abadilike aje awe kama wewe. Halafu akishabadilika, akishakuwa kama wewe, wewe unachokipata ni furaha kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Lakini walio wa vyakula, akaleta msaada wa vinywaji, akaleta msaada wa vitu vingi ambavyo wale watu vikaja vikawarejesha tena katika hali ya tumaini jipya. Bwana Yesu atusaidie. Mungu amesema maneno mengi sana kwenye Biblia. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Angalia hivi vitu ambavyo vinazidi kufanyika, na Mungu bado anataka sisi tumpende jirani yetu. Huwezi kutoka hapa ukasema naenda kumsaidia mtu wa Gongo la Mboto, wakati mtu wa nyumba ya pili hapa atakula hali, pesa ya kula hana, maisha yake duni, na wewe unamuona. Lakini unatoka unapata nguvu, unakwenda kwa mtu wa Gongo la Mboto, unamnunulia vitu ambavyo pengine yule mtu vikamfaa, wakati huyu unayekaa naye hapa unamruka. Si ndo jirani huyu? Bwana asifiwe. Huyu ndo jirani. Sasa tunafanyeje? Lazima tutengeneze huruma itakayoleta wokovu. Kuna wakati utajitoa wewe kwa ajili ya mtu na yule mtu akajikuta amebadilika naye akampokea Kristo. Kilichomvuta ni kile ulichokionyesha wewe kwa yule. Mungu atusaidie. Mwaka 2026 lazima mtu uwe na mikakati mizuri. Mimi kila mwaka nimekuwa na tabia hizo. Hivi nimekuwa nikifanya marejeo ya mwaka mzima, nilichokifanya, nilichokifundisha, nilichokiishi, nimebadilika kipande gani na nini nitakiacha kabisa. Bwana asifiwe. Hii yote ninatafuta kuongeza hatua fulani kwa mwaka unaokuja. Watu watakuona umekua, lakini haiji hivi hivi. Lazima wewe pia ujue kwamba katika kukua kwako kuna nini ambacho umekifanyia marekebisho. Unajua, unaweza ukamwona mtu akawa na tabia fulani sana, Halafu kashangaa zile tabia siku hadi siku zinapotea, zinapotea. Kumbe anachofundishwa anakifanyia kazi na kuanza kukiondoa kitu kimoja kimoja. Mwisho wa siku utabaki historia tu kwamba huyu jamaa anajua alikuwa na tabia hii, siku hizi huyu jamaa hana tabia hiyo. Haikuwa fumba na kufumbua, ilikuwa ni hatua ya siku kwa siku, mwaka kwa mwaka, na yeye akihakikisha kwamba lazima anakuwa na sura nyingine. 2026 iwe 2000 ya watu kutafuta kumpendeza Mungu kwa kufuata kile ambacho Mungu anataka tukifanye ili tuweze kuongezeka. Basi kama ni huruma ambayo Mungu ametufundisha tuwe nayo, basi tuifanye huruma itakayezaa matunda ambayo Mungu atakwenda kujivunia baada ya kuona watoto wangu nimewaelekeza cha kufanya na wao wameishi katika hicho. Sasa ninajivunia matunda ambayo ninakwenda kuyapata katika utumishi ambao nimewapa au katika maisha ambayo wanao hapo duniani. Mungu anafuatilia utumishi wetu, anafuatilia maisha yetu, anafuatilia kila tunachokifanya. Badiliko lako mbinguni ni furaha kubwa, kwa sababu anaona mwanadamu huyu sasa anatoka pale alipokuwa amepazoea na anakuja hapa ambapo sisi tunataka aje. Yaani kila badiliko linalofanyika kule mbinguni kumekuwa na furaha. Badiliko baya mbinguni kunakuwa hakuna furaha, kwa sababu tarajio wanategemea kinywa chako wewe kipate kuleta matunda mbele za Mungu. Jamani, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Huruma ya Mungu huleta wokovu, lakini hata huruma yako inaweza ikaleta wokovu kwa wengine. Huruma yako inaweza ikamvuta jirani yako. Huruma yako inaweza ikawavuta marafiki zako. Huruma yako inaweza ikaleta mambo mengi ambayo yakalitafsiri hata kanisa. Kanisa la Ilala Mchikichini watu wake wana upendo sana, lakini si upendo, ni huruma zilizo ndani yao kuwahurumia wengine. Nakumbuka mwaka huu unaokwisha tumesha kwenda pale Kigogo. Katika kwenda kufanya huduma pale, kilichotupeleka pale kwanza tulianza kujadili wale watu tunaowaendea ni watu wa aina gani. Tukapata majibu, wale ni watu wasiojiweza. Maana kulikuwa na wazee na watoto na vitu vingine ambavyo kiuhalisia wamehifadhiwa pale kwa ajili ya kutunzwa. Tulitengeneza huruma baada ya kugundua tunaowaendea ni watu wa namna gani. Kumbe ni watu wasiojiweza, wanahitaji msaada wa watu wanaojiweza. Lakini tulipokwenda kuwafuata watu wasiojiweza, tukienda kupeleka vile ambavyo tuna uwezo navyo, tafsiri ya waliotuzunguka hata wao wenyewe wakasema, tumeshangazwa na upendo huu, tunatamani hata kesho mrudie. Angalia ilivyo, wao wanasema upendo huu tumefurahishwa nao, sisi tulijadili wapi watu wasiojiweza. Angalia ilivyo, tukaibeba huruma ile kwamba pale pana watu ambao hawajiwezi, wamehifadhiwa pale. Kweli wenzetu wengine wanapeleka, na sisi tutafuta cha kwetu, twende tukawaunge mkono wale wenzetu pale. Lakini wao wakasimama wakasema, kwa kweli tumemuona Mungu, tumeuona upendo wa hali ya juu kutoka kwenu, tunawaomba mrudi. Angalia ilivyo tafsiri haya maneno. Huruma unazaa upendo, huruma inazaa upendo. Kama huna huruma huwezi kuwa na upendo. Jamani, Mungu atusaidie. Kama huna huruma huwezi kuwa na upendo, kwa sababu hiyo upendo atakayetafsiri hataiona kwako. Ataona maneno machafu, majibu machafu, karaha na kukaraishana hivyo tu. Lakini jirani akiuliza, bwana huyu jamaa ana tabia, yule bwana tabia zake ziko hivi, si tabia njema, kwa sababu ndani yako wewe huruma hukuwa nayo. Huruma huzaa wokovu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo, ukisoma hii Mathayo sura ya ngapi hapa? Ukisoma Mathayo sura ya 14 na huu mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: Mathayo 14:14 anasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Umeona eh? Mstari 15, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa imekwisha pita. Anasema na sasa na saa imeshakwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Mstari 16, Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Mstari 17, wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akaagiza makutano waketi katika majani, wakaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili. Akatazama juu mbinguni, akabariki, akaumega ule mkate, akawapa wanafunzi wake, akawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate, masazo ya vipande vya mikate vikapu 12. Angalia kilichotokea hapa. Kilichotokea, anasema Yesu akatoka akaona makutano makuu, akawahurumia, akawaponya magonjwa yao. Yesu anakuja kukutana na mkutano ule, anaona pana watu wenye shida mbalimbali. Wako wakoma mle, wako viwete mle, wako wenye magonjwa ya sukari mle, wako wenye kansa mle, wako wenye shida mbalimbali. Yesu anasema akawaonea huruma, akawaponya magonjwa yao. Manake alishaona kwamba hawa watu hata kama nitaongea nao kwa hali hii, mtu kuinuka hawezi hata nielewa. Moyoni mwake kuona hapana, Mungu asaidie hawa watu wapate kuinuka. Huruma ya Yesu imewainua watu. Angalia huko mbele kinachofanyika. Wanafunzi wanamwambia, bwana, sasa hivi muda umeshakwenda, hao watu waruhusu waondoke waende majumbani kwao wakatafute chochote wapate kuishi huko. Kwa maana wanafunzi walitamani muda ule waende wakapumzike, kwa sababu usiku ushafika. Tumeshafanya hii kazi mchana kutwa, basi sisi tukapumzike sehemu. Yesu akamwambia hapana, hawa watu kwa furaha walizonazo baada ya kufunguliwa vifungo vyao, baada ya kuponywa magonjwa yao, hawatamani hata kwenda kwao. Bwana asifiwe. Je, ninyi hamna chakula hapo? Bwana we, sisi tuna samaki wawili tu hapa na mikate. Ni vitu ambavyo haviwezekani hata sisi kama vitatosha. Sisi tuko watu 11, 12 na wewe wa 13. Hao samaki wawili hao sijui, labda tukusogezee mzee samaki mmoja, sisi tutakatana katana vipande huko kwa sababu haituwezi kuwala hao. Akamwambia leteni hao samaki wenu. Alichokifanya, akawalisha makusanyo. Aliwahurumia, akawaonyesha jambo ambalo pengine wale lilisababisha wasiondoke. Kwanza kuponywa, pili kupewa chakula. Sasa unataka nini? Tunakwenda kufanya huduma mitaani, tunaishi na majirani. Je, tunayafanya hayo ili kuwavutia? Wakati mwingine unamvutia mtu kwa vitu vidogo vidogo tu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unamvutia mtu kwa hivyo tu. Yesu alishagundua hawa watu wana shida, na kama wana shida nifanyaje? Hapana, hawawezi kuishi na shida zao. Tuwape kwanza tiba, halafu tuwape chakula, tuone itakavyokuwa. Wale watu kwa kweli ilikuwa ngumu kumwacha Yesu, mpaka baadaye Yesu akagundua hawa sasa hawataki kuona kile ambacho mimi nataka kuwaambia, hawa wanafuata kwa sababu ya chakula. Kumbe kuna wakati mwingine huruma yako inamzoa mtu na dini yake kule aliko, akaja akakufuata. Sio baada ya kusikiza neno la Mungu, Yule anataka ile huruma yako isipunguke juu yake. Kana mjae kuonaga mtu ameokoka kwa kuvutwa vutwa, yeye kanisani, siku msipomtendea anachotakiwa kutendewa haji. Yaani wiki hii hamjampa anachokitaka, wiki ijayo haji. Mtamfuata tena mtambembeleza. Siku na mtu mmoja aliyeokokaga hapa, sio siku nyingi sana, alikuwa na kinani fulani. Yule mtu alitegemea kitu fulani, bahati mbaya ile alichotegemea hakikufanyika. Mpaka leo hatujamuona. Lakini tungekifanya pengine angeonekana sana, kwa sababu ya kujua hapa nikipungua nitapungukiwa. Huruma huzaa kitu kinachoitwa upendo, ndani yake ndipo kunakopatikana wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa 2026 tujifunze sana namna ya kutengeneza faili litakalotupa mchanganuo mzuri 2027. Kazi zenu, si neno la Mungu linasema kazi zitapimwa. Unafikiri Mungu atazipima kazi zako kwa mzani gani? Kwa mzani wa matendo uliyoyatenda. Kwa sababu si yanaandikwa, siku itakapofika yataangaliwa huyu aliyoyafanya yana uzito kiasi gani. Unakuta umeyafanya mengi lakini yote yakawa mepesi. Shakuonaga mtu anabeba ile gunia la vyupa. Vile vyupa wanavyookota kota huko. Utakuta zigo liko hapa, kumbe la kilo 2 au kilo 3. Sasa utakuta wewe kumbe mbele za Mungu una bonge la faili limejaa. Ndani yake lile faili hata Nathan analibeba tu. Kumbe lazima tukae kila mwaka tujitahidi kutafuta namna ya kumpendeza Mungu, lakini tujitahidi kutafuta namna ya kurekebisha mioyo yetu. Tulipokwama mwaka uliokwisha, basi mwaka unaofuata pale pasiwe sehemu ya sisi kupaishi, pawe sehemu ya kutafuta badiliko, ili mwaka utakaofuata tuboreshe njia za kumpendeza Mungu. Si tunasoma Biblia? Si tunasikia mafundisho? Kama tunasikia mafundisho na tunasoma Biblia, hivi ni kweli tumekuwa sugu wa kiwango cha kudumaa kwa miaka yote tuwe pale? Hatutakuwa na faida mbele za Mungu. Na hata wakati wa kutoa hizo hesabu, tunatoa hesabu za kukomaa katika fikira, sio kutoa hesabu za mtu anayetaka kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusifunge milango yetu kwa sababu mimi nimeshakijua hiki, sitaki kujua kingine. Neno la Mungu haliko hivyo. Neno la Mungu linataka ufahamu wako ufunguke, ujifunze, upokee, ubadilike. Haijalishi umekaa kwenye imani miaka mingapi. Sisi ni wanafunzi, sisi ni watoto mbele za Kristo. Yatupasa kupokea na kutizama kile ambacho kinafaa kile nacho, kisichofaa tunakiweka pembeni. Mwisho wa mwaka unapiga hesabu, unaona 2026 iwe sehemu ya wewe kupiga hatua. Bwana asifiwe. Huruma ya Mungu huleta wokovu. Huruma ya Mungu huleta wokovu. Huruma yako huleta watu kumfuata Kristo. Ukisoma Mathayo hiyo hiyo sura ile ya 20, Mathayo hiyo 20:34, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Hapo ukisoma hapa juu kidogo, ukisoma kuanzia mstari wa 31 anasema hivi: mkutano wakawakaribia mstari wa 31 anasema hivi, mkutano wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Yesu angesema tu, mimi nawapendeni nyinyi, funguliweni macho yenu. Huduma asili yake ni ndani. Huruma asili yake ni ndani. Upendo asili yake ni ndani. Lakini hata ukatili asili yake ni ndani. Mungu atusaidie. Yesu alipoonana na hao wanaohangaika kumuita mwana wa Daudi turehemu, akawauliza, mnataka niwatendee nini? Tunataka macho yetu yafunguliwe. Yesu anasema akawahurumia. Hicho kitu kilikuwa ndani, si kwenye macho. Ukimtizama Yesu alikuwa anaonekana tu kawaida, lakini ndani yake huko ndiko kwenye kila kitu huko. Akawahurumia wale, wakapata huruma ya Mungu, wakapata ukombozi wa kufunguliwa macho yao. Ndani ya nafsi za watu ndiko viliko vitaka. Unaweza ukawa na sura nzuri, lakini ndani yako huku ndiko kunakosema. Viburi vimejaa huko, chuki zimejaa huko, ukatili umejaa huko, huruma imejaa huko, huko ndani. Na huko ndiko ambako tunapambana kuhakikisha kunafunguka. Huko ndiko tutafungiwa milango ya mbingu kwa sababu ya huko ndani. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Watoto wadogo mle ndani hamna kitu. Mle ndani watoto wadogo hamna kitu. Yaani mle ndani hawajaweka mkunjo wa aina yoyote, kwa sababu hawafikiri jambo lolote juu ya mtu yoyote. Ndio maana Mungu anapotizama watoto wadogo anaona sehemu iliyo huru. Lakini ukishafikia lengo la kutambua mabaya na mazuri, unaanza kuhifadhi vitu. Basi hifadhi vitu vitakavyomzalia Mungu matunda. Usihifadhi vitu vitakavyokupalia makaa. Mungu anatamani kuona mtu mmoja anaacha yote kwa sababu ya yeye. Je, tukiacha huku tukikufuata wewe tutapata nini? Mungu anatamani kuona mtu mmoja anayefanya kazi ya Mungu huku akitarajia kupata kitu kwa Mungu. Yesu aliwaambia utapata uzima wa milele. Unafanya unatarajia kupata uzima wa milele, maana yake unafanya kutoka ndani. Utawahurumia watu, utawasaidia watu, watu watakutafsiri kwa jina jingine. Huyu ni mtu wa upendo, huyu ni mtu wa Mungu. Huruma yako unazalisha upendo ndani ya wengine wanavyokutizama. Usisimame ukasema mimi ninafanya hivi, mimi ninafanya hivi, mimi ninafanya hivi kwa sababu mimi ninafanya hivi. Wanaokusikiliza wanashindwa kutafsiri. Yaani wanaokutafsiri ni wengine, sio wewe. Yaani hata ile huruma unayoionyesha wewe, wala usitafsiri kwamba mimi nina huruma. Unaona jamani, mimi nina huruma. Fanya vile moyoni mwako unavyojisikia kufanya kwa mtu. Mimi ninayekuona nione, bwana, huyu jamaa amefanya hivi kwa huyu. Huyu jamaa ana huruma sana. Lakini huyu jamaa ana upendo sana. Si kazi rahisi.
Wewe mwenyewe wala usikumbuke kwamba nimefanya jambo la huruma au nimefanya jambo la upendo. Si kazi yako. Kazi yako kutimiza kile ambacho Yesu anataka kitoke ndani yako. Bwana Yesu tusaidie. 2025 iwe 2000 ya kusafisha moyo wako, wa kuufanya uwe huru, wa kuufanya uwe unajua unachokifanya. Ukimweka mtu ndani yako atakupa majibu huyo mtu, lakini ukimweka Kristo ndani yako pia atakupa majibu. Lakini ni heri ukamweka Kristo ndani yako ili akupe majibu mema. Unajua, ukimweka Kristo ndani yako, kwanza unakuwa na maisha ya amani sana. Si iko vipi? Yaani moyoni mwako, yaani Mungu sio wa namna gani? Ukishatoa vitu ambavyo havina sababu kuishi navyo, halafu ukaamua kusema sasa Mungu wewe utajua namna nitakavyoishi, hata watu wakukwaze vipi, wewe unawatizama, si unajua unachokifanya huko ndani, huko mijadala yake inakuwa mikubwa, wewe unamtizama. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Hapo ndipo utaona hata yule mtu namna anavyojibu. Hawezi kujibu kwa kumfedhehesha mtu, hawezi kujibu kwa kumdharau mtu, hawezi kujibu kwa kumkashifu mtu, kwa sababu ndani yake yeye kulivyopondeka, kila anachomwambia anajua huyu mapungufu yake yalipo. Anamwambia Mungu, naomba unisaidie na unisamehe, lakini unisaidie na huyu pia. Mungu atusaidie, tuonyeshe huruma itakayotafsiriwa vyema na wanaotuzunguka. 2026, 2025, tuna siku chache tunakwenda kuiacha, tunaingia 2026 kama utani. Tuliongea 2025, 24 mwishoni, na mimi nimekuwa nikipata bahati mwishoni mwishoni kama hivi nimekuwa nikifundisha. Nakumbuka mara ya mwisho nilifundisha pia hapa. Bwana asifiwe. Lakini leo pia nimekuwa nikikumbuka nafundisha tena hivi, na hata mwakani pia Mungu akinijalia kama uzima nikipata nafasi pia Mungu atanipa vitu tu. Lakini mara nyingi nimekuwa nikisisitiza namna ya kuanza mwaka vizuri. Usilipue, usilipue. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Wahurumie waliokuzunguka, uwaombee. Na ukiwa na huruma utawaombea wenzio kwa mzigo, utawaombea wenzio kwa machozi. Huna huruma, hutakuwa na uwezo kumwombea mtu kwa machozi. Huna huruma, hutaweza kumwambia mtu Kristo anaponya. Huna huruma, hutaweza kumwambia Kristo matendo ya Mungu kwa huyo mtu. Ukiwa na wainjilisti raha sana. Wainjilisti wana mistari yao mikali. Akikuhubiria siku kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unaona huyu utamwandalia dozi. Atakupa maneno makali ya kukutisha kabisa kwamba wewe usipokubali, si usoma hata hiyo Yohana 16, ukishuka huko chini ina maneno fulani makali. Sasa wainjilisti huwa wanaitumia. Wewe nakwambia umesha na utakufa wewe. Tumia nguvu kubwa. Mwambie tu kwa upendo, Kristo anakupenda, hataki, si kazi yako kumlazimisha yeye kuokoka, isipokuwa wewe utamuonyesha kile ambacho kiko ndani yako. Umemhubiria hataki, bado atabaki kuwa rafiki yako. Bwana asifiwe. Yona si adui, kwa sababu si kazi yako wewe kuokoa. Kazi yako wewe kupeleka neno la upendo kwao, kupeleka neno la huruma kwao, kuonyesha wewe ni mtu namna gani. Kristo anakupenda Bwana. Atakataa, atakataa, utashangaa siku ni wewe Bwana. Najua mimi na shida fulani hivi. Hakuna neno. Kristo yuko pamoja na wewe. Haya yote Kristo anataka tuwe pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Acha huruma ya Mungu huleta wokovu ndani ya maisha yetu sisi.
Tumeona namna ya Mungu alivyohurumia watu wake akawapa vyakula. Tumeona Yesu alivyohurumia watu wake akawaponya. Tumeona hayo mambo mengine, namna ya huruma ya Mungu inavyofanya kazi katika maisha yetu. 2026, hebu kuwa na huruma na wanadamu unaoishi nao, ili lile neno linalosema mpende jirani yako kama nafsi yako lianze kufanya kazi. Usiruke watu, haijalishi umekaa na mtu wa dhehebu gani, na dhehebu lake mwache tu, muonyeshe wewe ni mtu wa namna gani. Bwana asifiwe. Muonyeshe wewe ni mtu wa namna gani. Mungu amekutuma kawahurumie watu, ukawaombee watu, ukawasaidie watu. Watu watatafsiri upendo wa Mungu kutokana na wewe unachokifanya. Lakini Kristo aliwahurumia watu wenye mapepo, aliwahurumia watu wenye magonjwa, aliwahurumia watu wenye shida. Sisi tulio wa Kristo tuwahurumie watu wenye shida. Bwana asifiwe. Usiwe katili na watu kwa sababu wana dini zao, unamkosea Mungu. Hao wote Mungu ni wa kwake, isipokuwa changamoto zinazotokea katika dunia, watu wanachagua wanachokichagua kutokana na elimu wanazopata. Sasa ni nani atakayewaambia elimu bora inatoka kwa Kristo? Lazima wewe ujue Mungu amekupa dhamana ya kuwaambia watu kwamba Kristo ndio Bwana na mtetezi wa maisha yao, ndio Bwana mwokozi wa maisha yao, ndio Bwana mtegemezi wa kila mwanadamu. Hakuna, si amesema kila goti, sio hivyo? Na kila mtu lazima akiri. Sasa hajabagua nani atamlazimu mtu mwingine amkiri Kristo kuwa Bwana mwokozi wake kama sio wewe. Usitumie nguvu kubwa, muonyeshe huruma katika maisha anayoyapitia, kwa sababu hamjui Mungu. Bwana asifiwe. Yeye atatafsiri kwamba huyu ameokoka, huyu mchungaji, huyu askofu, huyu. Target yako wewe sio kuitwa majina hayo. Target yako wewe yule mtu aje kwa Kristo. Wacha akuite. Ila kama unataka kuitwa mchungaji na askofu ili kichwa chako kiwe kikubwa, shauri yako mwenyewe, wala haitakusaidia. Kama unataka sifa hiyo, ipo tu, watu watakuita, lakini wakuite kwa sababu wewe unafanya kazi za kumpendeza Mungu zinazolingana na watu wenye nafasi hizo. Hivi ni kweli jirani yako analala njaa, wewe unachukua chakula unampelekea mtu wa mbali huko? Hivi ni kweli jirani yako anaumwa, wewe uende kumuona, unaenda kumuona mtu wa mbali huko? Hivi ni kweli unaenda kufanya maombi hospitalini, unamwacha jirani yako kumgeuza hapa? Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako, atakuwepo hapo. Bwana asifiwe. Atakuwepo hapo. Tusifanye mchezo. 2026 iwe 2000 ya mabadiliko katika moyo wako. Zitafute hatua za kubadilisha mifumo ulionayo. Mungu anatamani aseme na mtu mmoja. Mungu anatamani aone mtu mmoja anayefanya kazi yake kamilifu. Mungu anatamani aone mtu mmoja anajitoa kwa sababu yake yeye. Wakikusema vibaya watu wetu kwamba huyu jamaa anajifanya anawasaidia sana watu, waambie midomo mnayo, kwa sababu mna midomo mnaruhusiwa kusema jambo lolote, lakini mimi ninawaoneni huruma nyinyi, mnachokisema hamkijui. Upendo wa Mungu huleta wokovu. Upendo wa Mungu huleta wokovu. Huruma ya Mungu inaturehemu sisi. Mafundisho haya yanakuja ili kurekebisha mioyo ya watu. Ukiwa tayari kujirekebisha, Mungu anakuseti kama unavyoseti redio. Unatoa frequency hiyo, unarudisha huko, unarudisha mpaka ukae katika level ambayo Mungu anataka kusiwe na mawimbi. Unaweza ukawa na nafasi nzuri tu, lakini ukaiharibu kwa sababu Mungu anaona mawimbi kati ya wewe na yeye.
Sauti zinaingilia na session ziko tatu. Maana yake anaona ukatili ndani yako, anaona roho mbaya ndani yako, lakini anaona neno lake ndani yako. Sasa yale ni maneno yenye mawimbi mbele za Mungu. Anaona huyu mtu mbona anazungumza habari zangu, lakini nikitizama matendo yake toka yendi, ninasikia sauti mbili mbili, ninasikia sauti tatu tatu, ninasikia vituko hapa. Maana yake katika faili hakuna kinachoandikwa. Mungu huwa haandiki kelele. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutengenezeni mioyo yetu 2026. 25 inaondoka, 26 inaingia. Hebu ufanye kuwa mwaka wa mabadiliko, mwaka wa maboresho, uwe mwaka wa tumaini jipya, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa mafanikio. Utatembea ukiwa na furaha, hata kama hutakuwa na pesa, hata kama hutakuwa na chochote, lakini utakuwa na amani ya Mungu. Amani ya Mungu ni zaidi ya kuwa na pesa. Amani ya Mungu ni zaidi ya kuwa na kitu chochote. Ukiwa na amani, hata ukalala na njaa, unapiga makofi na mshukuru Mungu kwa sababu ndani yako hauna mateso. Hivyo mnawajua matajiri vizuri. Katika watu wanaoishi maisha magumu, matajiri. Lakini sisi kila siku tunaota ndoto tuwe na pesa, tumiliki pesa, tufanye hivi, tufanye hivi. Kumiliki pesa si mbaya, lakini hizo pesa zikikuzidia, maana yake unatoka katika mfumo wa kumtafuta Mungu, bado unapambana na zile pesa kama sehemu yako ya Mungu wako. Ndio maana leo tajiri usingizi hapati. Kila wakati anawaza kuuawa, kila wakati anawaza kuibiwa, kila wakati anawaza hivi. Kanisani haendi, huku kwingine haendi, yeye anahangaika na biashara zake. Kisha kuwa mtumwa ule utajiri. Tuwe na pesa zisizotutoa katika mfumo wa Mungu. Tuwe tunahitimishaje mwaka 2025? Kama mnavyofahamu, Yesu amezaliwa juzi tu. Yesu kazaliwa ndani yetu. Ni kweli Yesu azaliwe, aishi, akomae, azeeke, afe pasipo kutengeneza badiliko ni dhambi kubwa. Sisi tunayeamini Yesu anazaliwa katika imani, yatupasa kubadilisha mifumo yetu kila siku, kila siku, kila siku, ili tutembee katika lengo ambayo Mungu anataka tutembee. Jitofautishe ulipo mwaka jana, mwaka juzi na mwaka uliokwisha. Yaani uwe ni mtu unayesogea katika mstari. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Na hakuna atakaye kuongeza kusogeza katika mstari. Lazima itokee watu wa Mungu waongee kitu ambacho Mungu anataka ukisikie, ili uanze kujua hapa nilipo natakiwa nikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuanza 2026 kwa kutimiza matendo makuu ya Mungu.